Fahamu jina lako.
Naitwa Agnes Richard Mwaibosi.
Unatokea kanisa gani?
Natokea kanisa la Baptisti Kyela mjini kwa mchungaji Dickson Mwankanda.
Jimbo la jimboni, jimbo gani? Jimbo la Kyela.
Jimbo la Kyela.
Ndio, na kanda ya nyanda za juu kusini Magharibi.
Kanda magharibi. Ndio.
Sawa. Umetoa ushuhuda wako kanisani leo kwenye ibada.
Ndio.
Ushuhuda ulioutoa umesisimua watu kweli kweli. Hebu sasa tuhadisie nini kimetokea wakati naandaa safari yako, nini kilichokutokea? Tupe story kidogo.
Yaani kwanza wakati naanza safari yangu kuja huku, mwenyekiti wangu ilikuwa ni usiku, mwenyekiti wangu wa kanisa vijana akanipigia simu akaniambia, Agnes, inatakiwa uwe, yani inatakiwa utafute nauli, kanisa litakuchangia kiingilio, wewe tafuta nauli ili twende Dodoma. Dodoma nakufahamu? Nikamwambia hapana. Akaniambia tafuta nauli twende Dodoma. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia sawa. Basi harakati zangu zikaanza kuendelea ili niipate hiyo nauli, na aliniambia ni 80,000. Kwa imani yangu mimi siku zilikuwa zimebaki 8 toka ananiambia. Nikamwambia mimi hiyo nauli siku 8 hapana, sio kubwa. Nikapanga kufanya kazi kila siku nikiwa naingiza 10,000, maanake kwa siku hizo 8 itakopo 80,000 tayari itakuwa imekamilika nauli, kwa sababu kiingilio niliambiwa nitatolewa, kwa hiyo nikapo sina mashaka, sina wasiwasi, kwa
Okay, ulikamilisha kupata 80,000.
Eh.
Ndio.
Kwa mahesabu yangu sasa. Lakini katika kuendelea kufanya kazi nikafanya siku ya kwanza kazi, siku ya pili ikatokea changamoto, sikuenda. Siku ya tatu nikafanya, siku ya nne ikatokea changamoto, sikuenda. Kwa hiyo hela zikawa ni kama naona kama naenda au siendi, lakini ndani ya moyo wangu nikajipa moyo kwamba nitaenda. So baadaye nikawa nimepata nauli. Siku ya kwanza nikamtumia mwenyekiti 10,000, siku ya pili nikamtumia mwenyekiti tena 10,000. Baada ya hapo akaniambia kanisani ndio vijana ambao tunatakiwa kwenda ni wengi, kwa hiyo wamechanga, wametuchangia 20,000 20,000, tunatakiwa tuchange hiyo 5,000 iliyobaki ongezea ili twende. Kwa hiyo katika ile hela ambayo nilikuwa nimetoa mwanzo ikawa imepungua 5,000, ikabaki 15,000. Sasa siku ya safari imefika saa 2 usiku, mfukoni kwangu mimi nilikuwa na 10,000 tu, alafu ukichanganya na ile 15,000 ambayo ipo kule ka 25, kwa hela ikawa bado haitoshi. Mwenyekiti ananipigia simu, twende Dodoma, nikamwambia nakuja. Yaani sielewi hiyo hela nitatoa wapi, ila nikamwambia nakuja, niko njiani. Akasema sawa, uwai usichelewe, magari yasije kakuacha. Nikamwambia mimi nakuja, sawa. Nikawa namsubiri baba aje ili anipe hiyo hela nyingine iliyobaki. Baba akaja akanipa 20,000, kwa hiyo ikawa 45,000. Nikamwambia sasa, kama nauli ya kwenda nimepata, basi ya kurudi na yenyewe nitapata.
Ukaona kwa sababu nauli ya kwenda nimepata, hata ya kurudi nitapata.
Ya kurudi Nitapata tu.
Utapata wapi?
Nitapata huko huko nitakakokwenda.
Mbele ya safari.
Mbele ya safari itajulikana, si Mungu kanitoa kule, basi hata kunirudisha atanirudisha mwenyewe.
Haya, umeongea lugha ngumu kwa mtu anayesafiri anaenda sehemu ambako hajawahi kufika Dodoma na hana ndugu. Umeongea lugha ngumu. Wakati unaibeba ile 40,000 na kumpa mwenyekiti 40,000, mwenyekiti hakukudai tena hela ya kurudi?
Ah, aliniuliza lakini mimi nilimwambia nitakupa huko huko.
Nitakupa Dodoma.
Eh.
Wewe Dodoma una ndugu?
Sina.
Ulitembelea imani?
Nilitembelea imani ndio. Yaani hata nyumbani kwanza baba aliniuliza, wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia inakuwa 45. 45 eh. Hiyo nyingine itakuwaje? Nikamwambia itapatikana. Mdogo wangu naye akaniuliza, we dada, sasa mbona kama hela haitoshi? Nikamwambia itapatikana tu, yaani kama nimeenda basi kurudi nitarudi tu, hela itapatikana. Kwa mwenyekiti alivyoniuliza kwanza, nikaanza kuwaza hii hela nikimpelekea mwenyekiti ataniuliza hela nyingine. Nikaenda nikamwambia hii hela hii hapa mwenyekiti. Akaniambia sasa mbona bado haitoshi?
Nikamwambia nyingine watanitumia.
Ili tu upande gari.
Ili tunipande gari niende.
Uondoke.
Watanitumia.
Sawa, una dada, umeongea maneno mazito na wewe huna ndugu Dodoma na ukutegemea, yani ulitegemea tu muujiza wa Mungu. Jana kwenye mafundisho umezungumza ya kuzungumza na askofu akatafsiri vizuri, na mtumishi wa leo amekumbuka yale uliyoyafanya, amekupongeza na amekupa zawadi kwenye madhabahu na ukapata mshtuko baada ya kupata ile pesa, ukapata mshtuko mkubwa ukadondoka. Sasa mpaka muda huu ndani ya moyo wako unashuhudiwa kitu gani?
Yaani kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu sikutegemea kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo hata jana mtumishi alivyokuwa anasema, ni leo asubuhi mtumishi amesema inatakiwa mfunge. Mfunge ili tujue tunasaidiaje vijana wengine. Kwa hiyo na mimi ikanigusia hiyo. Tukawa tumeingia wote mlimani kama hivi mnavyoona pale. Tukawa tumeingia wote mlimani. Kwa hiyo toka nimefika huku mpaka ule muda nilikuwa namuomba sana Mungu, nikamwambia Mungu, nipe ushuhuda wa kwenda kusimulia nyumbani. Kama ulinitoa nyumbani umenileta hapa, basi nipe ushuhuda wa kutoka huku kwenda nyumbani.
Maombi ya asubuhi hayo sasa, maombi wakati tunaendelea na ibada ya maombi hayo.
Ibada za
kabla ya kupata ule muujiza wa pesa.
Kabla.
Umemwomba Mungu kwamba
nipe muujiza wa kutoa huku kunipeleka nyumbani. Kama ulitutoa mbali kule masaa yote haya, basi unajua na njia ya kuturudisha kule nyumbani.
ndio, Ndicho ulichoomba kwa Mungu.
Ndicho nilichokuwa nimeomba. Sasa baada ya hapo nilikuwa kwenye maombi saa 10. Simu yangu hii ilikuwa kwenye pochi. Nimetoka tu kwenye maombi haya jioni, nashika simu nakuta mama kanipigia simu. Sasa unajua kabla wakati tunaanza safari mwenyekiti alituambia, mwenyekiti aliniuliza hela nauli nyingine iko wapi, nikamwambia atakutumia mama. Yaani nilitumia viswahili viwili kwa watu wawili tofauti.
Ndio.
Mwenyekiti wa kanisani kwetu sio vijana, nikamwambia atanitumia mama. Mwenyekiti wa eneo nikamwambia nitatumia kwenye simu nikiwa huko.
Ndio.
Oh, mwenyekiti akawa amempigia mama leo sasa baada ya kuona kinyehe.
Mama Acha bana.
Anampigia simu anamwambia we mwanao akasema hela utamtumia wewe. Mama anashangaa, mimi sikuongea na mama.
Acha bana.
Na mama aliniambia nauli, nikamwambia itapatikana, na nilimjibu hivyo hivyo. So akanipigia simu nikamwambia, akanipigia mama simu nikamwambia mimi mwenyekiti sijaonana naye. Baada sasa ikabidi nimkatae tena mwenyekiti. Mimi mwenyekiti sijaonana naye, nipo hapo Sasa akaja mmoja anatoka hivi ananiambia wewe mbona unakosa zawadi?
nje.
Hebu nenda ndani kule.
Zawadi yako.
Sasa nikasielewi zawadi gani tena Nikapandisha tu kule juu ndo nakutana na kitu cha baraka kama hichi.
nini? Ukaanza kupandisha. Amina. Ehe. Sasa mimi tumejifunza mengi kutokana na imani yako uliyoitumia kwenye maombi, lakini imani uliyotoka nayo nyumbani, namna ulivyowadanganya wazazi na namna ulivyomdanganya mwenyekiti. Wewe sasa, kuna watu wanakuwa na kiingilio na wanakuwa na pesa ya nauli, anakosa pocket money tu na anaahirisha kuja safari, anaahirisha kuja kwenye huduma. Unafikiri wafanyeje? Wewe ndio umepata muujiza wako sasa.
Yaani kwanza sio kitu cha kuahirisha kwanza.
Ndio.
Kwanza mimi nilikuja huku nilikuwa sina hata hela ya kula. Niliazima huko kwenye gari, niazime ni hela nitakupa.
Ukaendelea kutumia imani hiyo hiyo.
Nitakupa hela niazime. Dada kweli akajitokeza akaniazima 5,000. Ndio nimetumia siku ngapi hizi, hata usiku penye kwenye kutoa sadaka nikamwambia Mungu, mimi nina hii hela tu ndogo hii nilio nayo, sina nyingine yoyote ambayo nitatoa. Utajua wewe kesho utanilisha vipi, utajua kesho utanifanya vipi, mimi sijui. Nikaichukua ile hela nikaipeleka kwenye mfuko wa sadaka, ndio ambayo nilikuwa nayo basi, Yaani ndio ya mwisho kwenye pochi.
ikawa ya mwisho. Sawa. Unajifunza nini? Nini kinaongezeka kwenye imani yako ya ulokole wako? Kuna umefanya huduma muda mrefu, leo imani yako imeongezeka kwa kiwango kipi?
Kwa kweli imeongezeka sana, kwa sababu Mungu amenionyesha kwamba yeye ni Mungu ambaye hata umuombe vipi, yaani in short tu watu tunakosea jinsi ya kuomba. Yaani ukimwomba Mungu kwa moyo ule mmoja, ukimwomba kupitia ndani ya moyo, nia yako kweli kwamba Mungu nataka unifanyie kitu fulani, anafanya tu.
Amina.
Anafanya tu.
Pole sana.
Anafanya.
Nikupongeze kwa ajili ya maamuzi na nikupongeze kwa ajili ya kusimama na kuomba, kumwomba Mungu. Watumishi sasa, mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Chitawala ambaye ni mlezi wa idara ya vijana amekuahidi Jumatatu kukutumia shilingi 200,000 na leo umepata muujiza wa watumishi kuunga mkono katika jambo alilolifanya. Leo umepata shilingi ngapi kwenye hela yako?
Bado sijaihesabu.
Hata hujahesabu?
Mimi nilichopewa kinatosha, bado sijakihesabu.
Ulichokipata kinatosha. Wewe sasa ulikuwa unafanya kibarua, nimesikia ulikuwa unaenda kazini unapata 10,000 kwa kila siku. Sasa unategemea baada ya kupata hiyo fedha anayokupa mtumishi unaenda kufanya kazi gani?
Kwa malengo yangu mimi
Ndio.
Kuna kitu nilikuwa natamani
Ndio.
cha kifamilia
Ndio. Yaani hicho?
Nikifanye. Kuna mdogo wangu yupo shule.
Ndio, yuko shule.
Yupo shule.
Ndio.
Sasa yeye ni kama ni mwaka wa mwisho. Ni mwaka wa mwisho. So kuna kiasi ambacho kilikuwa kinatakiwa
shuleni.
Kwa hiyo hela ambayo atanipa mtumishi nitaenda kutoa tu kama sadaka ili mdogo wangu amalize vizuri shule, nitampelekea kama ada ile.
Hongera sana kwa huo moyo. Unamwambiaje sasa mchungaji Alex Chitawala ambaye ndiye Roho Mtakatifu ametumia kwake kwa ajili ya hili? Yeye hakujua hizi changamoto zako, lakini yeye ndiyo Roho Mtakatifu amemtumia kukutafuta. Unamwambiaje mtumishi wa Mungu?
Cha kumwambia zaidi sina zaidi ya kumshukuru. Wanaendelea kutumika vyema kwa Roho Mtakatifu, aendelee kuwatumia vivyo hivyo kwa watu wengine.
Amina.
Ndio.
Amina. Na
Kanitumia kwangu, kamtumia kwangu, lakini bado akaendelee kufungua kwa watu wengine pia, aendelee kutumika hivyo. Mungu aendelee kumbariki zaidi, na anapotoa pale anapotoa aendelee kumzidishia. Hivyo tu sina.
Asante. Kuna la mwisho. Kama kuna mtu anatusikia kwenye klipu hii, kama kuna mtu anatusikia Baptist Media anaguswa na jambo hili, wewe umeonekana ni mtu unayependa familia, hujajipenda kwanza. Wewe umesema fedha hizi nilizozipata mimi naenda kumsaidia mdogo wangu, yuko mwaka wa mwisho anadaiwa ada, nitapeleka huko. Kwa mtu mwingine angeenda kununua vitu vyake. Kama kuna mtu anatamani kukusapoti kwa ajili ya mdogo wako ili asome na alipiwe hiyo ada, namba yako ya simu inayopokea fedha akutumie kwenye namba gani? Taja namba yako.
Namba yangu ni 0746582390.
Jina la M-Pesa linakuja
Jina la M-Pesa linakuja jina la babangu ambalo ni Richard Mwaibosi.
Richard Mwaibosi.
Mwaibosi.
Okay, naam. Kama ambavyo tumemsikia dada yetu amepata muujiza, lakini ana imani kubwa. Alitoka jimbo la Kyela, alikuwa ana shilingi 45,000 na alipaswa kuwa na shilingi 85,000 ili afike Dodoma kwenye mkutano, na hapo alikuwa hajahesabia pocket money kwa maana ya pesa ya matumizi. Aliondoka kwa imani, akamdanganya baba, akamdanganya mama, akamdanganya mwenyekiti kwamba pesa itakuwepo na pesa nitawapa. Kama mlivyomsikia, kubwa zaidi anasema yeye fedha ambayo amepata muujiza kwa ajili ya tukio hili Anaenda kumlipia mdogo wake ambaye ni mwaka wa mwisho na anadaiwa ada. Anaona bora amlipie mdogo wake na asifanye mambo yake, kama ambavyo ametaja namba yake. Wewe ambaye unahitaji na unaguswa na jambo hili kumsaidia huyu dada, utakuwa umefanya ibada kubwa sana. Weka kwenye namba yake mwenyewe, hiyo hiyo ni namba yake mwenyewe, na kwa kuwa hana NIDA alisajili kwa jina la baba yake. Ukituma chochote kitu, basi utakuwa na Mungu anakubariki. Mnaoguswa tafadhali, kwa chochote kitu, mwenye 1,000, mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 500, mwenye 5,000, mwenye 10,000, utakuwa Mungu atakuwa anakubariki baada ya kugusa maisha ya dada huyu, ili aende akamsaidia mdogo wake asome. Baptist Media tuko hapa kuhakikisha kwamba tunawaletea habari motomoto za kila siku kutoka hapa Baptist Media. Mimi ni Serikali Mwaijumba wa Baptist Media. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Karibuni Dodoma, asante.